Kama ni shabiki wa soka la Bongo, basi Iddi Kajuna sio jina geni, ni mwanachama mwandamizi wa klabu ya Simba Sports, lakini pia ni miongoni mwa wanachama wa Simba Sports walioenguliwa kuelekea kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa Simba Sports, ambaye alikuwa anawania nafasi ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Bahati mbaya jina lake likaanguliwa. Leo ameongea na waandishi wa habari na kueleza msimamo wake mara baada ya jina lake kuanguliwa katika uchaguzi huo na nini hasa amekusudia kufanya.
Naitwa Iddi Kajuna. Nadhani jina langu kwa kirefu ni Idi Nuru Kajuna. Nadhani waandishi nyinyi wengi mnanifahamu. Kimsingi nimependa tuzungumze hivi kwa sababu wengi mnatambua nilikuwa miongoni mwa walioomba ridhaa ya kugombea ujumbe wa bodi kwenye Simba. Na mchakato umekwenda, kamati ya uchaguzi ikaniangua. Sasa sipendi kuhoji kwa nini nimeanguliwa au kusema kwamba sijapewa sababu za kujiangua. Sipendi kuwa iwe hoja. Sipendi kuwa iwe hoja, lakini hoja ya msingi ni kwamba kwa nini tunazungumza kwamba ndani ya hili kuna hoja ya wadau kwamba kwa nini Kajuna amekatwa? Kwa nini? Sasa hii kwa nini mimi nataka kuiondoa kwa sababu napenda niwaambie wanachama wa Simba, kuondolewa kuwa mjumbe wa bodi, sijaondolewa wanachama wa Simba. Mimi nabaki kuwa mwanachama wa Simba, lakini nabaki kuwa pia mwandamizi, nabaki kuwa moja ya viongozi waliokaa ndani ya Simba kwa muda mrefu, walioiongoza Simba aidha wakiwa madarakani, walioisaidia Simba aidha wakiwa nje ya madaraka. Madaraka yana nafasi yake, lakini ule usimba una nafasi yake. Kwa hiyo niwaondoe shaka wanachama wa Simba na baadhi ya wadau muhimu wa Simba, kwa sababu niseme tu Simba ina vitu vingi sana vinavyohitaji msaada wa wanasimba. Si yule aliyoko madarakani pekee anayestahiki kuisaidia Simba. Atastahiki yule aliyoko madarakani kuisaidia Simba kwa nafasi yake na kwa majukumu ambayo yanahitaji kufanywa na madaraka. Lakini kuna majukumu ambayo yanaweza kufanywa na wadau walioko nje ya madaraka, kina Iddi Kajuna na wengine. Kwa hiyo kimsingi, hoja ya msingi hapa ni kuondoa hofu kwa wanachama wenzangu wa Simba kwamba labda baada ya Idi kukatwa basi huyu Idi atakata tamaa, huyu Idi atakuwa na chuki na hasira. Lakini niseme Idi ana roho safi kabisa, mweupe kabisa moyoni, anawapenda viongozi, anawapongeza kwa usajili sahihi kabisa, kwamba nafasi zilizokuwa zinaisumbua Simba, viongozi wetu kwa busara na hekima chini ya wataalamu wametuletea nafasi zile na wamekava. Na mimi niseme viongozi kwamba nawapenda sana na naomba wakati huu wa uchaguzi kuna maneno mengi, kuna maneno Kajuna akasema hivi, fulani kasema hivi, fulani hakupendi, fulani anakuchukia. Niombe viongozi hekima na busara kwenye mapokeo zitumike, tuwe na mapokeo chanya, tudharau mapokeo hasi. Na niseme nawapenda sana, na mimi na binafsi nasema tutaendelea kushirikiana ndani na nje uwanja kuhakikisha Simba yetu inang'ara. Mimi niseme, mimi bwana, nyinyi waandishi mnaona mimi nakaa huku, mimi niko nje kabisa ya mji. Na hatua ndefu sana kuingia katikati ya mji. Lakini ile nafasi niloishika ndani ya Simba kwa muda mrefu, nimekuwa mwenyekiti wa chama na matawi taifa, nimekuwa kamati ya mashindano, nimekuwa makamu rais wa Simba, nimekuwa mwanachama mwenye ukaribu mno na wanachama. Kwa hiyo unakuta wapinzani wetu wakuu inajulikana ni Yanga. Kwa hiyo Simba inapofungwa, mimi na shida moja ya pressure na shida ya sukari. Kwa hiyo ninapata wakati mgumu sana nikishambuliwa na watu wa Yanga. Napata wakati mgumu sana Nikiona Simba imefungwa, basi ndio maana wakati mwingine huwa naamua kwa nini mimi nisiende na mimi nikafanya 1 2 3. Sasa hii hoja ya msingi ya kwamba tuendelee kuwa pamoja na kupambana pamoja, hii pia inabidi iwe kama ni sehemu ya matibabu kwangu mimi, kwamba najaribu kuridhisha nafsi yangu hata kama tumefungwa, je, tulikosea wapi? Na kuwa na majibu kwenye nafsi, napata nafuu kwenye afya yangu. Na niseme pia kuna mambo unaweza ukaona wakati mwingine mtu anaamua hivi jambo tuliache lipite kwa kujenga. Kwa hiyo niseme tu kwa wanachama kwamba swala sasa la uteuzi wa wagombea limeisha. Sasa tunakwenda kuwachagua viongozi. Kuna hekima kubwa sana ya kutumia kwenye kuchagua viongozi. Tuchague viongozi sahihi, tuchague viongozi wenye weledi lakini wenye utayari. Maana yangu inasema hivyo kwamba tunawatambua wagombea wetu. Mfano, hapa nyuma nimeongea na wenzenu wa Azam, nimewambia mimi mfano ukiniambia saizi wewe Kajuna unaona ni wagombea gani unaofikiri wana nyanja na kariba uliokuwa unafikiria kiongozi wa Simba, nitakutajia. Nitakwambia bwana, mimi namfahamu Isa Masudi kama mgombea ambaye anaujua mpira, anaijua Simba akiwa kuanzia age ndogo, lakini vile vile huyu ni mtu wa mpira, amekuwa akiongoza mpira ndani ya Dar es Salaam kwenye vyama vya mpira, lakini huyu amekuwa kwenye matawi ya Simba ya mpira, amekuwa akishirikiana na sisi katika safari za kwenda kuhakikisha Simba inashinda. Lakini huyu kijana hivi ninavyozungumza na nyinyi ametoka juzi tu hapa Qatar kuangalia kombe la dunia. Hebu angalia hiba ya soka kwake ikoje. Kwa hiyo unamchagua mtu ukiwa na tafsida halisi ya kwake. Mtu kama Engineer Rashid, unaona ana utayari wa kujifunza, ana utayari wa kuendesha, ana utayari wa kutumia elimu yake. Simba sasa hivi inakwenda kujenga uwanja. Kuna mtu kama Engineer Elson. Hawa ni watu, Engineer Elson yuko kwenye taasisi ya serikali ya mambo ya ujenzi. Hawa watu wanakwenda kuisaidia Simba kuhakikisha uwanja unakuwa standard, lakini wapi kuna taaluma inakosa kwenye falsafa ya ujenzi, hawa wataenda pia kuongeza. Lakini Isa ana mfumo wa kiuchumi. Lakini vile vile kuna swali mtu anaweza kuja kuniuliza, mbona hujataja huku kwa kina mama? Lakini mbona wajumbe wanatakiwa wanne umetaja watatu? Mimi kwa jicho langu katika wajumbe nimeshaangalia watatu na nimeona hawa ninawatambua vizuri. Hapa kwenye swala la mwanamke nakuwa muwazi tu, na naomba wanachama wenzangu wanielewe, na wale ambao walikuwa hawajalielewa hili walifanyie kazi, wasilipokee kwa mapokeo ya makasiriko au chuki, kwamba kwa nini huyu ameamua kwenda na huyu, kwa nini huyu Kajuna anashawishi huyu. Mimi napenda niwaambie upande wa wanawake, twende na dada Asha Baraka. Nina sababu za msingi. Tunawachukua wagombea wetu wawili, bahati nzuri ni wawili, tuna Pendo, tuna Asha Baraka. Kwa nini tunasema Asha Baraka? Asha Baraka amefanya kazi ndani ya Simba. Asha Baraka amekuwa na Simba Queen na tumeona mazao ndani ya Simba Queen chini ya usimamizi wake. Asha Baraka ni mtu ambaye amekuwa na unasibu wa karibu na wanachama. Asha Baraka nimekwenda naye Kigoma mimi. Mimi nimesimamia mechi ya Simba na Yanga Kigoma. Baada ya kufungwa fungwa hapa tukasema hapana, hebu tukawasaidia hao wakubwa wetu. Tukakwenda na bahati nzuri kwa heshima kubwa wakatupa nafasi. Wakatupa nafasi si viongozi, lakini wakasema hebu ingizeni na nyinyi nguvu zenu, kwa sababu tunasema Simba nguvu moja, kwa pamoja tunaweza. Basi tumekwenda tukahakikisha tumewafunga Yanga kwa nguvu za ziada kabisa kabisa, kuhakikisha mguu kwa mguu, jino kwa jino, sura kwa sura, kwa mbinde zote. Mnazo video za ushahidi nyinyi waandishi wa habari katika hilo. Dada Asha alikuwa akivaa suruali afunga mkanda, kanga ifungi kawaida inafungwa kiunoni, kuhakikisha kwamba tunawafunga wale watu. Tumeitembea Kigoma nzima na kwenye hilo lazima tukubali kwamba tumpe nafasi yake, lakini tumpe heshima yake. Lakini vile vile tukija kwenye CV halisi ya jamii, Asha Baraka ana CV kubwa sana kwenye jamii, ukiacha jamii ya Simba, lakini jamii ya kisiasa, jamii ya kiuchumi.
Huyu ni mtu ambaye ana watu wameajiri kwenye bendi, wanapata ajira, wana watoto wao wanaishi. Huyu mtu amewahi kuwa mjumbe wa NEC. Huyu mtu ameshika kwenye uchaguzi uliopita na amekosa kura sijui ngapi, lakini ukija kuangalia anaweza kupata nafasi ya chaguo. Kwa hiyo ukimwangalia huyu ukamchambua juu, au akina mama wa Simba hawa, wapo wamama ambao mimi nimekwenda Malawi na Simba binafsi nikasema nakwenda Malawi kuhakikisha Simba ndani ya Malawi kwa mechi yake inapata ushindi. Kicheza mechi ya kwanza na Bullets, tulikuwa na dadasha. Dada zetu wamekuja na gari, wamefika usiku pale Malawi pale bwana, sehemu ya kulala ni tabu kabisa, wakaambiwa walale kwenye gari. Dada Asha alinifuata, kaka Juna, mimi siwezi kukubali kuona dada zangu wamelala, mimi nalala hotelini. Hapana, tunawafanyaje? Tumekaa hawa dada, na baadhi yao wako ambao wanawezekana hawajaanza kumsema vizuri, lakini nalisema ukweli, alionyesha mapenzi ya dhati. Tukaamua watalala hata kama ni 5 star, tukalipa ndani ya hiyo 5 star wakalala. Hii ni upendo wa aina gani ambao huyu dada alionyesha? Hii na samahani, wanaweza wasikie furaha mimi kulisema, lakini najenga hoja kwa dada zangu wengine ambao tunamzungumzia Chabaraka, lakini kwa kaka zangu, kwa wadogo zangu, tumuone huyu dada kwamba ni mmoja wa watu ambao kwenye jamii wana faida. Simba ni familia. Simba ni familia, tunazikana, tunashirikiana kwenye maharusi, kwenye misiba, kwenye kila kitu. Kwa hiyo ninachoamini kwa dhati kabisa kwamba tuweke mtu ambaye tunaamini hata akisimama mbele ya wachezaji akaongea, wanasema ameongea mama, ameongea dada. Huyu mtu kwa nafasi yake na heshima yake kwa hizi CV nilizowataja, hata mchezaji akiambiwa, juzi tu hapa Zanzibar, alisafiri na mwalimu, kuna namna pale unaweza ukaangalia nafasi anayoipata. Kwa hiyo katika hili ni hoja ya msingi kabisa kwamba tunaangalia ni namna gani tunakwenda wapi, tunachagua watu gani.